Kutoka mataifa 15 wamekongamana hapa jijini Nairobi hii leo kuzungumzia usawa wa jinsia. Mashirima Kapombe alikuwa kwenye shughuli hiyo na hii hapa taarifa yake.
Rais Uhuru Kenyatta amefungua rasmi awamu ya 15 ya kongamano la muungano wa majaji wa kike humu nchini, kongamano ambalo limewakilishwa na mataifa 14, 10 kati yao yakiwa kutoka bara Afrika. Mada mbalimbali zimeibuka kwenye kongamano hili haswa kuhusiana na usawa wa jinsia katika nafasi za kazi na nafasi za uongozi kwa jumla.
Let me say, ladies and gentlemen, that justice has not yet been done to the total satisfaction of our women. They are still underrepresented in the legislature and in many other public and private decision-making and governance forums.
Idara ya mahakama imetajwa kama mojawapo ya idara za serikali ambazo zimeweza kutekeleza usawa ama kuimarisha usawa wa jinsia humu nchini.
Currently, of the 157 judges that we have, 66 are women, while 91 are men. This means that women judges constitute 42% of the total number of judges in our Supreme Courts.
Ni kweli uwepo wa majaji wa kike katika sehemu mbalimbali na katika madaraja mbalimbali kuanzia uhakimu, majaji wa mahakama kuu, mahakama ya rufani na mahakama za juu zaidi katika nchi zingine kumeleta mabadiliko.
Rais Uhuru Kenyatta alisisitiza kuwa kuna umuhimu haswa wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi kuweza kuwachagua viongozi ambao watahakikisha kuwa sheria ambazo zitatekeleza usawa wa jinsia zinapitishwa.
That is a responsibility that you have as well as I. You must persuade, you must encourage, you must tell people that they need to vote for people who hold and cherish these ideals.
Mbali na hayo, majaji kutoka mataifa mengine pia wameweza kuelezea changamoto zinazopitiwa na majaji mbalimbali haswa katika kusikiza kesi zinazohusiana na uchaguzi.
Hizi sheria zipo, lakini ni vyema hizi sheria zikawafikia walengwa. Kwanza zikawafikia wapiga kura, lakini vile vile zikawafikia wale ambao wanakusudia kupata nafasi kupitia kwa wapiga kura. Kwa upande wa mahakama hizo sheria zipo, lakini sheria nazo zina maelekezo yake.
If we apply that, you understand, so surely it's in support of women. But our main problem, they are the men, frustrating every aspect of our life.
Nafasi ya mwanamke katika uongozi ni suala lingine ambalo limegusiwa na majaji hapa kuhusiana na kwamba wanawake wanastahili kujitokeza zaidi, lakini pia idara ya mahakama inapaswa kuwa ngangari katika kuhakikisha kuwa haki za wanawake haswa katika uongozi zinatekelezwa ipasavyo. Kutoka hapa jijini Nairobi, mimi ni Mashirima Kapombe.